Yes, mambo vipi mtazamaji wa Father Media? Kama kawaida yetu leo hii tupo mkoani Morogoro kuja kuzungumza na wadau wa soka dhidi ya mechi ya leo ambayo itachezwa na Taifa Stars na Morocco. Nitakaye kuongoza gurudumu la leo ni Mr. Bitina Lee nyuma ya kamera, bila kumsahau Gervas Machaku. Baba, shikamoo.
Marahaba sana.
Kwa majina ili tuweze kujuana kiufupi.
Mimi bwana, jina langu naitwa Jumanne Omari Mawe.
Jumanne Omari Mawe. Asante. Na mtazamaji anatazama kwa sasa kupitia channel yetu ya Father Media anatamani kujua leo, yani leo tunajua kuwa anacheza timu ya Taifa Stars na Morocco. Je, wewe kama mdau wa soka unaonaje timu yako kwa siku ya leo itaelekea vipi katika mchezo wake wa siku ya leo?
Soka kwa siku ya leo, kufatana na viwango vya soka, sisi Morocco wametuzidi, lakini tunapoingia ndani ya dakika 90 tunaweka mzani sawa 50-50. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na sina shaka na timu yangu ya Taifa Stars.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba leo unaipa 100% mechi nini Taifa Stars unaipa 100%.
Taifa Stars siwezi kuwapa 100%, ila ninawapa 75% ya ushindi katika mechi ya leo,
Kwa nini hauipi na unaipa 75%?
kwa sababu soka inabadilika kila baada ya muda. Tunaweza tukaingia kipindi cha kwanza tukacheza ovyo, tukaja kipindi cha pili tukasawazisha makosa yetu, tukacheza vizuri na tukapata ushindi.
Sawa sawa, lakini tunafahamu kwamba watu wengi wanasema kuwa Taifa Stars ni timu ndogo na Morocco ni timu kubwa. Wewe kama mdau wa soka unaliongeleaje hilo?
Hilo kwangu mimi alipo, kwa sababu unapochukulia mashindano ya mwaka huu katika mechi zote zilizochezwa hamna mtu anaitwa underdog, kwa sababu watu wengi walikuwa na beza timu kama vile hawa nani waliocheza na Misri, watu wote waliwaona kwamba wafai, lakini hao Misri ambao watu wana wachezaji wakubwa wanacheza mpira vilabu vikubwa, wako wanacheza wengine Liverpool kina Mohamed Salah, lakini wao ndio wamesubiri mpaka dakika za mwisho kusawazisha goli tena la penati. Kwa hiyo katika masuala ya soka ukubwa wa timu inabaki kama ilivyo, lakini ndani ya dakika 90 lolote linaweza likatokea.
Vipi na kuhusiana na kocha, unampa asilimia ngapi kocha kwa siku ya leo?
Kocha sio mbaya, kocha wetu sio mbaya, kwa sababu tulipofikia hapa amejitahidi, ametukongoja mpaka tumeweza kufikia kucheza katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mimi sioni ubaya wa kocha. Kwa hiyo inachotakiwa ni kwamba wachezaji waelewe jukumu lao, wanaingia uwanjani wakiwa wanatazamwa na watazamaji. Sisi wa Tanzania tuko karibuni milioni 60, tuko nyuma yao. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya leo inabidi wawajibike kwamba wao wana madeni na Watanzania, kwa sababu sisi tunawategemea wao kuweza kulivusha taifa hili katika mechi ya leo. Morocco ni timu kubwa katika viwango vya soka, lakini tunapoingia ndani ya dakika 90 inabaki 50-50. Kwa hiyo uwezekano wa sisi kuwafunga Morocco upo na sio kitu cha ajabu, kwa sababu timu nyingi zilizoingia mashindano ya mwaka huu nyingi zilibezwa, lakini zingine zimeweza kufanya maajabu. Na katika soka mtu mdogo kumfunga mkubwa, mimi siwezi kusema ni maajabu, ni vitu vya kawaida, kwa sababu wale wako 11 na sisi tuko 11. Kwa hiyo pale inategemea ni kwamba kocha ameweka mifumo gani ya kuweza kucheza na wale watu. Kwa hiyo mimi sina hofu na mechi ya leo, na asilimia kama 75 Taifa Stars leo tunashinda. Mimi siwezi kumpangia kocha. Kocha mwenyewe amewaita, amewatrain katika mazoezi, amewaona, yeye ndio anayepanga timu. Kwa hiyo kufuatana na jinsi atakavyoona atakavyopanga, hakuna mtu yote wa kulaumu.
Yaani tunaongelea arrangement ya leo umeionaje? Imekaa sawa ama haijakaa sawa?
Kwa kikosi.
Kwa upande wa kikosi, yes.
Kikosi mimi sina wasiwasi nacho, kiko sawa. Taifa Stars mimi bado naiona katika mpira wetu wa Kiafrika, bado naiona ina nafasi, bado ina nafasi. Pamoja kwamba tunacheza na Morocco, tuko na Zambia, tupo na Congo, wale kimpira wametuzidi, lakini katika ndani ya dakika 90 mimi sina wasiwasi nao. Sababu soka inachezwa, inaangaliwa, ni mchezo wa hadharani, sio mchezo wa chumbani, kwamba kama refari atafuata sheria zote za soka, mimi sina wasiwasi na timu yangu. Lolote litatokea. Nafikiri kwa sasa dunia mpira, yani soka limepanda. Sio tu kwamba wale eti wanafungwa au wanatoka suluhu tu wanaonekana kwamba wale ni wabovu. Hapana, mpira sasa hivi dunia nzima umeshapanda. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafungwa na timu yoyote. Hata hao wenyewe Morocco, hakuna mtu ambaye alifikiria kama angeweza kupata nafasi ya tatu kwenye World Cup. Wamezifunga timu giant kama vile Spain, wamewafunga Ureno na ni timu kubwa duniani, lakini hao Morocco wamekwenda wamefanya yale mambo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwamba sisi leo tukawafunga Morocco.
Tuseme amina.
Amina.
Yes, mtazamaji wa Father Media, hao na walikuwa ni wadau wa soka kutoka hapa mkoani Morogoro. Niliyekuongozea gurudumu la leo ni Musa Bitina Ali na nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku. Asante.